Tulicheza friendly na SA. JMO. Ona kwa tunnel. Tunacheza hii ground, hii ground ilicheza finals za World Cup. Kina Shabalala walikuwa tu wao mapro wote. Ushaona JMO tunaangalia wakiwarm, tunawaangalia hivi, tunazuba nao vile wanawarm. Wako wengi yani uniform yani ni wakati. Walikuwa wanaangalia hivi boots zetu kwa tunnel wanacheka.
Bana wanatoka
Wanaona shidwani kina nani ya?
Kenyan dress.
tunacheza na nani hao?
Manze bana, unaona vile ball ilikuwa hadi hiyo time. Endelea na yako. Yaani ilikuwa hadi kina Shabalala walikuwa wakali hiyo time. Hiyo na hizo mashabulani hizo maboi Shabalala mara nipigie hivi nani ndio nani?
Malo alifanyaje?
Shabalala si alifanyia
Huyu alikuwa na za England. Itwaje? Pina.
Pina alipiga malo ka.
Steve.
Alifanya tu sel moja malo ka. Sasa ndio alitusumbua nayo mpaka tukarudi Kenya. Unaona tulifanya Pina yeye. Trikidi alikuwa anataka Trikidi. Trikidi anapiga Pina. Ah! Atuletwa game yote. Ah.
Lakini alifanya kitu positive. So, welcome back. Tuko hapa bado Situma TV. Tumesema football stories, documentaries na pia interviews. Niko na karibu niseme majensi. Unajua shida ya kuretire wakiwa mapema. Niko na Patrick Oboya Onyango, Kelvin Omondi aka Ade, tuko nao hapa. Patrick, by the way, national team, ulikuwa very close na Victor na shughuli mlikuwa mnapiga kwa uwanja na kusumbua, mlikuwa mnasumbua camp zilikuwa zinaambatana hivi kwa sababu mlikuwa mnazipea the same energy.
Yes.
Kwa uwanja mna perform na pia kusumbua watu mna perform. Naweza sema hivyo. Na nakumbuka one scenario Angola, tumetoka tizi. Nini ilikuwa inawasumbua lakini? Because nakumbuka vizuri. So, nini ilikuwa inawasumbua? Mbona mlifanya watu wasweti hivyo?
Tulikuwa tuna, I think tulikuwa na mchezo mingi. Alafu unajua mimi na Mugabe tumeanzia kamu kwa mabesti. Sasa tulikuwa tuna mchezo mingi. Sasa tulikuwa tunaona pia tunacheza tu kwa lazima tuwasumbue. Tulikuwa tunawasumbua na chezi kwa mnatuvunja. Mnatuvunja. Sasa tulikuwa tunawasumbua.
Unasumbua mpaka president Okul.
Mpaka president Okul mwenyewe.
Okula kwa president yote.
Okul mwenyewe.
Vice.
Vice president, si ndio?
Oh.
President alikuwa
Alikuwa Kanyamwa.
Nyamwe.
Nyamweya. Walikuwa wanasumbua bana Okul bana.
Na Okul alikuwa mpira, alikuwa anatupenda sisi, tulikuwa malast ball.
Hawa jamaa acha nikuambie. Tuko camp, eh? Unasikia Oboya wanapiga mpaka simu. President, tuko hapa TRM. Tumefanya shopping. Nasema
Walai.
Alikuwa anatupenda sana Okul.
Walai, serious. Mmefanya ngapi? Sijui tumechukua nini na nini na nini. Bili imekuja 15,000.
Ukweli?
Walai.
Anatuma.
Hata sijui ako wapi siku hizi Okul bana.
Imagine. Oh, bana walisumbua mzee.
Tafuta mzae, tafuta mzae.
Walikuwa wanamuita Atoti. Bana Atoti. Alafu unajua akikuja, unajua walikuwa wanapiganga kazi kwa uwanja mpaka ile za Okula alikuwa akiona Mugabe na Oboya wako sawa. Anajua timu yake iko sawa. Sawa, walikuwa wanachukua advantage vibaya. Kila time wako tumekaa hivi. Sikia tu president. Tukapa TRM.
Tukitravel naye kwa airport. Sisi tulikuwa tunamfuataga tu, akienda pale anatubuyia manini, ma chocolate manini, yani sasa hivi tulikuwa watu hii yake tu hivyo. Ngoja pia sisi tulichezea nini tukiwa wadogo by the national team.
National team.
So scenario ya Angola hawa jamaa tumetoka tizi, tukaenda kwa lift. Lift ina capacity, si ndio? Kwanza tushajaa.
Watu washaja. Wakai force kuingia.
Kwanza ngoja, wakakuja wakasema, ngoja kwanza wacha kabla waingie. Wametusumbua hiyo lift. Ikifunga wanafinya na open.
Oil. Nacheka.
Sasa wanacheka. Lakini unajua Mungu naye ni nani? Mara ngapi? Tatu. Ikifunga endelea kutoka. Alafu unajua wakifinya na wakifinya
Na kuna wazae kwa team bana.
Wazee hata zungumza.
nasikia wakifinya, si hata wanafinya wameonekana, wamejificha, wakifinya wana so lift ikifungua hakuna mtu anaonekana.
Wako nje.
Wako nje. So wakifinya wanajificha. So mara ya tatu wakafinya. So wakaingia. Tuambia mzee, tuko hapo na TM, tulikuwa nani mwingine?
Oliech.
Deno, tuko na kits manager, mpaka wameweka mpaka maji. Ziko mpaka yuko nani?
No kid manager alienda wapi?
OT
Alikuwa anaitwa nani?
Oti.
Oti.
yuko.
Huyu na kichwa mjaluo huyu.
OT yuko. OT yuko. So jamaa lift imejaa, wakakam, wakaforce. Lift imejaa. So vijana wakaingia, majenzi wameingia. Kaingia bana, Oboya ameingia kwa lift, amejump jump kwa lift.
Ushaona kama ni gari la jump start.
Na Mgavivi anarukaruka.
So
Na wewe ilikuwa big.
kumbuka lift
Anarukaruka. Alafu leo kabla turukeruke, tushafinya pia hizo.
wamefinya kila floor.
Nini zote sisi kwa second floor.
Kumbuka hao wako second floor.
Tushafinya.
Hiyo building iko mpaka 10th floor. Watu wengine tu watu tuko 10.
Kuna watu wanaenda 10.
So we make sure hii lift inasimama kila tumechoka bana.
Iende second, third. Na mmetoka tizi mmechoka bana JMO bana. Ah.
Inasimama kila floor.
Nani kwa coach by then?
Tulikuwa na alikuwa ni Twahir.
Kimanzi I think.
By that time alikuwa Kim ama Twahir.
Kimanzi ama Ghost.
By that time
Ilikuwa ni Kimanzi.
ilikuwa ni Kim.
Kimanzi nakumbuka. Tulikuwa tuna hiyo ndio time tulikuwa tunapiga ni matimu Nyayo. Hiyo tulikuwa tunarudi second leg, tulikuwa tushapiga hapa Angola.
Bas tushashinda 2-1.
Kwa Kimanzi. 2-1.
Tumeshinda hapa. So jamaa akaingia. Hiyo kujam jam, unajua lift mlango zinafunga. Ikajam kama imebakisha ka space kadogo na pia kwa ground imetoka kidogo. So mahali tuko unajua watu wanaona tu miguu. Lakini kuanzia hapo unajua huonekani.
Joto.
Na joto
Deno ananiambia tu, Chema amepanic.
Basi. Nani?
TM
Ule mjaluo kwa
TM mrefu.
Edu
mjaluo.
Yeah,
Edu.
TM Edu.
Edu.
Edu pia anafaa sana kumwalikuwa kama mkali bana. Anataka bali.
Sasa watu walikuwa wanacheka wakiingia. Sauti zime pia wamepanic. Cause sasa unaweza piga simu.
Utaduaje?
Alafu unajua wale so wakaita watu wa pale reception kama akasema mtu anaweza kuja maybe the soonest anaweza come maybe after 30 minutes cause unajua waka hapo. Unaona? Stima pia ni kama
Mnasikia? Hiyo conversation nyinyi mnaisikia?
Unasikia.
sisi tumeenda tunataka help. Alafu unajua tumefinyana ile hata huwezi songesha. Unajua vile umesimama hivi.
We.
Tuna panic, tena naambia sasa mkipanic hivi ndio watu dead. Ilikuwa pesa na sweat kwa ndani.
Na nyinyi mna vilaje?
Kwanza TM hapo watu wameleta problem.
Sema nyamaza tu sisi sasa. Sema baba kusomea lakini haezi.
Wako innocent zile. TM amejam. Nyinyi watoto, nini wasumbua nyinyi? Unajua sasa ile sasa unajua watu wanaongelesha wenyewe wamepanic, wamenyamaza zile za bana sweat, bana jasho, TM iko tu hapa.
Na mtu ya mkono. Hiyo time uko task.
Anatoa jasho. Mimi nakwambia help will come. Long last will come. Unajua help kukam. Kila mtu alipanda stairs na mguu. Tuliachana tena na lift.
Pia nyinyi. Pia wewe pressure ilikuingia.
Tuliacha.
Pressure ilikuingia wewe.
Walishuka, walitoka.
Pressure iliingia, wewe unajua hizi lift kikwama ilikuwa na pressure gani wewe? Kwa unajua watu 207 205 lift imekwama. Hapo unajua na date.
Unadai? Haki ya Mungu watu walitoka kwa hiyo lift, tena wakaacha lift peke yake. Hata mpaka na sasa ni stairs. Hiyo mchezo waliacha mchezo ya lift. Endelea kwa.
Hatukuacha walikuwa wanatuona sisi tuko kwa lift. Hatukuacha. Wanaona mchezaji alikuwa anaingia wanatuona mtoke
By the way, unajua kesho yake ni game.
Eh.
Airuchelewe. Unaingia lift hivi, unaona Oboya na Mugabe. Unatoka. Akikuja nyinyi. Na mko wangapi? Wawili sasa watatu. Hata hutaki kupanda nao lift. Ingieni nyinyi peke yenu kama ni kudai kufa huko ndani.
Wewe watu waliogopa.
Unajua mchezo walikuwa naye. By the way, kando na hiyo funniest moment, by the funny moment national team. Kwa sababu mlikuwa na mingi sana. Unaweza yenye stand out unaweza kuwa gani? Unaweza kumbuka gani? The funniest.
Ile Mugabe aki nini? I think alikuwa amesema Celtic akaleta nini nyingine mkipiga ile mnajog hivi na nyuma tukiwa mazoezi unajua ulikuwa unarudi hivi na nyuma. So nini unainama hivi mtu anakuja anakupiga to.
Anapiga nini?
Sasa hii unainama hivi unapiga magoti. Sasa unajua unarudi hivi na nyuma hivi. Utakuja ujigonge sawa.
Udunde.
Bana. Hizo ndio zilikuwa mchezo zetu. Hizo tulikuwa tunaenjoy sasa hizo. Na kurukiana hizo.
Ukirushwa huko. Nimekumbuka. Kuna time ulienda kucheza ushago mpaka kuna siku nimesikia timu yetu ya home imekusign. Nikasema huyu jamaa, by the way tumepata pro. Kakamega Homeboyz. Unaweza sema life yako Kakamega ilikuwaje?
Low. Very low.
Haiwezi kuwa low.
Analichapua mtu wangu.
Haiwezi kuwa low. Chakula fresh, chakula fresh.
Shago.
By the way, Western chakula ni legit. Kama ni mboga ni legit. Kama ni kuku ni legit. Huwezi kula broiler bana. Huko unaweza pata broiler kweli?
Hawezi.
Sasa huwezi niambia low.
Hawezi.
Hawezi, ilikuwa tu high.
Na mimi unaniuliza
Maybe wewe ndio hukuelewa.
Mwambie tumetoka kazi juzi, mwambie president tumetoka kazi juzi.
tumekuwa Kakamega juzi. Najua chakula kwa top lakini unaniuliza kwa nini ilikuwa low.
Nilikuwa.
Sawa. Life ilikuwaje for you?
Haikuwa food.
Ilikuwaje for you?
Si mimi sasa nilikuwa nimemaliza sasa kucheza na Cross Stars. President mwenyewe akanipigia toto. Tukasikizana poa nini, si unajua ile unajua ukienda huko utakuwa unalipwa hivi, utagewa keja. Siku za kwanza ni sawa ukiwa mahali uvumilie. Lakini sasa ligi ishaanza bado unajiona uko tu hapo kwa environment ya utu. Tumekuwa kwa room ya wale watu wanatokaga na hizi ma Nissan kutoka Nairobi mpaka Kakamega, tunalala nao hapo. Mavitanda ndio mingi, choo ni chafu.
Ilibidi nifariki ni ipi? Sasa nitafuta hata huyo lazima arudi, arudi nini? Tena nilifanya hata nikafariki. Sasa unaona hiyo wachezaji hawafai kukaa hivyo. Si tumepangwa hivi. Tunaenda uliza hata Boban.
Was it ilikuwa siku moja ama ilikuwa ni hapo ndio place unakaa sasa?
Sasa si hapo ndo aliamua ndo tunakaa hapo.
Hapo ndo home.
Hata huwezi organize. Organization poor.
Organization gani?
Unakaa
Organize aje?
unataka kuorganize nini?
Kulala, huwezi lala.
Wewe chukua mtu.
Huwezi
Na bodi yako ina react. Oh, Kakamega manze bana, hiyo ndi aliplan.
Kakamega huko alafu na choo na hivi chafu kabla choo ndio bafu bado. Chafu imeko na nini?
Na kwani huwezi organize ya kwingine? Lazima tu organize.
Hapo.
Organization hapo ndo lazima organize.
Why? Why kwa tu ni lazima hapo?
Si hapo ndo swabe, hutaki kulipa vitu pia amlipu.
Ulikaa miezi ngapi ama miaka ngapi?
Nilikaa miezi 2 hata ikufika na nusu. Nikasema hapa nirudi kwetu.
Ukafariki.
Ilibidi nifariki nirudi mtaa. President ananitafuta mpaka aliandika mpaka kwa futa, sikufuta aliandikaga.
Nilionaga.
Nirudi immediately. Sikurudi.
Na hiyo ndio time kwa sababu unajua after hiyo story unajua mimi sikuona. Hiyo ndio time uliretire.
Sasa niliona kama anacheza hiyo, unajua Kakamega Homeboyz ni timu iko wanacheza professional. Sasa niliona sasa hawa Kakamega Homeboyz ni timu wanacheza first league. Na ndio naenda kufariki. Nikisema sasa nicheze cheze tena nicheze national itakuwaje huko chini? Kabidi tu sasa kala ibongo iende.
Iliende na ukaretire pole.
Nilitaya hapo kidogo. Coach Korea akajaribu kunifufua.
Ukakataa.
Jaribu ana jump start wapi?
Imekataa.
Akili inataka lakini mwili haitaki.
Yeah.
Nini?
Sorry, nikakumbuka best yake. Best yake. Unajua best yake?
Best yake.
Yade.
Adeba.
Ni budangu.
Wacha.
Nani huyo?
Nani
Ule best yako mlicheza naye Uganda.
Oh, wewe.
Paul.
Wewe ni mtu wetu.
Ni mtu wetu.
Si ndio? Paul, unajua Paulo, napenda huyo jamaa sana. Kuna siku nilikuwa Netherlands, tulikuwa tumeenda shughuli.
Netherlands.
Netherlands. So mimi sasa nilikuwa Netherlands, tulikuwa tumeenda job.
Lini? Baada ya ball hiyo usha retire. Ushafariki. Ama ulikuwa bado active?
Sikuwa nime that time, acha nione mwaka gani. No, nilikuwa shafariki. Nilikuwa shawacha. So kuna unajua organization, so kuna so
Ngoja president, si president organize sipige round in Netherlands.
so
Hata tu organize.
tulikuwa tumeenda Congress. Unajua kama in Africa tuko division Africa, tuko na country kadhaa. Kuna South Africa, kuna Botswana, Zimbabwe, Zambia, Egypt, Morocco, pia wako under FIFPro, si ndio? So unajua Paulo pia amecheza South Africa. So kuna na mbona ukusema?
Pia mimi nimecheza SA. Mbona una sijasema?
Huko ulisema?
Nilisema.
But ulisema maybe juu juu.
Nimesema nilikuwa SA.
Hukusema sana, si ndio? So maybe story pia unaijua vizuri. So kuna jamaa anaitwa Shabalala. Unaweza jua mtu kama huyo?
Shabalala nicheza naye.
Umecheza naye?
Tucheza naye friend, tucheza naye friend. Kwanza hata kabla uendelee, tulicheza friend na SA. JMO. Ona kwa tunnel. Tunacheza hii ground ilicheza finals za World Cup. Kina Shabalala walikuwa tu wao mapro wote. Ushaona JMO tunaangalia wakiwarm tunawaangalia hivi, tunazuba nao vile wanawarm. Wako wengi yani uniform yani ni wakati. Walikuwa wanaangalia hivi boots zetu kwa tunnel wanacheka.
Wanaona wametoka tunacheza na nani hao?
Ona na shidwani kina nani bana? Manze bana, unaona vile ball ilikuwa hadi hiyo time. Endelea na yako. Yaani ilikuwa hadi kina Shabalala walikuwa wakali hiyo time. Hiyo na hizo mashabulani hizo mashabulani.
Malo alifanyaje?
Mara tupigeni na nini ndio nani? Shabalala
Huyu alikuwa na England. Itoaje? Pina.
Pinali pia bana.
Steve.
Fanya mzee mmoja ambalo ka. Mzee alitusumbua leo mpaka tukarudi Kenya. Unafanya pina yeye. Tikidi ya kwa tikidi. Tikidi anakuja pina. Ha! Tumetoa game yote.
Lakini anaona alifanya kitu positive. So tuko Netherlands. Tuko na jamaa South Africa. Sasa kutaja huyu mwingine. Maybe unamjua pia. So sitaki. Naona umetaja mmoja ukasema. So niko hivi, akaona niko kwa social media, akaona tunaongea na Paulo. Akasema Paulo Were. Akasema, do you know this guy?
Ni Msouth.
Akasema, this was my teammate. Paulo, nakumbuka alicheza timu gani South Africa?
Alikuwa mazuri.
Yes.
Hiyo time hata mimi nilikuwa SA.
Yes. So akaanza kupiga story za Paulo. Akasema one day walienda kudance, kutembea,
Kutembea ndio tulikuwa tunapenda.
Unaona vile nani, lakini hawako nakaa kwa nyumba kama zile mlikaa Kakamega.
Tulikuwa tunapenda kutembea, kudance.
Huko walikuwa wamerest hao. Yeah, hapa
Mbaya.
So
wamerest, mpaka kuna beach huko unaona.
Mbaya.
akanipigia story. But hiyo nasemanga siku moja ndauliza Paulo mwenyewe kwa sababu anajua story what happened. Yaani
Anakuja.
Aka.
Ndamleta.
Mlete.
So nilikuwa Paulo ni jamaa namjua. Sasa kuna siku Paul tukicheza Confederation, tunacheza na ni QFC Leopards. Tukicheza na SuperSport hapa Nyayo, unajua tumelala camp. And itabaadaye coach Nando atakam pia kwa show. So tuna train leo, kesho ni game. So unajua huko walikuwa wametufunga, I think ilikuwa ni 2-1.
2-1.
So hapa tukipiga kamoja tumejiru. By the game nilifunga bao.
Uko ese.
Hapa nilipiga bao ya kwanza.
Na huko na bao ngapi?
Opakure Jemo.
Niko na mimi kwa ligi kila season nilikuwa bora niko na mbili nimetosheka.
Unajua jamaa kutoka Opakure Jemo.
Ah, kuna bao mbili ulikuwa nazo wewe. Na ile roughness yako.
Kapi mwenyewe.
Kapi alikuwa anakanyaga.
Sikuwa na ngoja takuja tafika hapo.
Umecheza na Kapi akiwa Homeboyz.
So tuna train. So kupiga katizi unajua train sana. Unajua kama mkiwapigia bao moja itakuwa ni 2-2. Si ndio?
Na away goal. Away goal bro.
So sasa lazima kutakuwa maybe na inaweza fika pia mapena. So tuna train mapena. Watoto tunajua mapena lazima mkae chini. So unajua wewe ukipiga ukitoka, unajua ni timu nzima, tuwa karibu watu 20, unajua wajui nani anaenda kucheza game. So hawajachukua kikosi, kila mtu anapiga. So bwana watu wakapiga, watu wakimaliza ikapatikana Paulo ndiye hajacheza pena.
Na chezi kwa nini?
Sasa Nash, we Paulo. Kumbe Paulo alilala.
Lala wapi?
Sasa amelala kwa kidogo jirani.
Sisi imeisha.
Alilala. Na usingizi, ukweli.
Walai.
Sasa amechukua ball, amekelea ball ile unakaa umelala hivi. Sasa coach, unajua tu huyu jamaa ana watch mapena bila ona rapi.
Hiyo ilikuwa noma.
Paulo, utatusaidia kweli.
Lakini president unaona kwa wachezaji unaona kwa energy. Ni hiyo Paulo na Deno. Unajua Paulo alikuwa anaweza toka out 6. Nani game ya league? Paulo anatoka out 6 na anacheza ball. Paulo ako na energy. Unajua ile energy?
Anapiga poa.
Ah, ako na energy. Paulo ako na energy.
Unajua sema nini? Sasa coach akaamuka sasa.
Ako na energy.
Boli iko wapi? Coach, boli iko wapi? Akampea boli. Akasema coach, usikuwe na wasiwasi na mimi. Kesho lazima nipige over the ball.
Hiyo kwa yake.
Ako na confidence nyingine noma. Ako na confidence noma sana.
Na unajua na alikuwa unajua Paulo alikuwa unajua alikuwa anajua hajalala.
Ako noma.
So lazima mafanzo wamuingize kwa game. Unajua how? Alikuwa anapiga, unajua lazima apige trademark.
Ile famous.
Akishapiga famous, mafanzo waamke, ako kwa game.
Mafano wa mke. Aya, okay.
Ako kwa game. Na hiyo game alipiga ya kwanza papi ikaingiana, mafanzo wakaamuka.
Paulo ni noma.
Unajua ndio mwisho tuliona Paulo.
Hakuonekana tena.
Sasa nashasema bana huyu kijana huyu
Paulo lakini nashakuwa na mambo. Anashakuwa na mambo.
wenda kufanyaje?
Lakini uzuri aliambia coach lazima atapiga hiyo. Alisema na akafanya, na akapiga.
Akapiga.
Paulo ananoma hapo.
Lazima nipige hii kitu.
Bradi.
Your funniest moments.
Kwa football.
Yes. Unaweza tacha tu Paulo, usiogope.
Fun is mi nimeenjoy ball. Si hata nicheza Premier League.
Okay, kuna funniest. Okay, funniest maybe the odd one.
Fun labda nikiwa Gor.
Funniest.
Nikiwa Gor. By the way, nikiwa Gor, I guess nilikuja Gor kama mchezaji mdogo, kama mtoi mdogo. Then Zico akani change. Unajua mimi nilikuwa napenda sana kuchenga chenga. Nikiwa shule nilikuwa napenda sana kuchenga chenga watu. Zico alikuwa ananisomea. By the way, Zico alikuwa ni best yangu sana. Alikuwa ananisomea, wachana na hii ball ya Harlem Globetrotters. Wewe unataka kuchenga chenga tu, tunadhani ball ya utoto. Sasa alinitoa kwa utoi akanifanya nikakuwa machua. Sasa hiyo kunichange hivyo mimi sikuwa napenda. Sasa mimi sikuwa nafurahia hivyo sana. Juu mimi nilikuwa mchezaji different sana nikilelewa na different sana nikikuja Gor. So mi nichezaga ball time nilienjoy sana nichezaga ball. Ni time nilitwa national team mara ya kwanza, na hiyo time nikishindaga best player nikioga mashule nationals. Unajua nikichezaga nikiwaga shule nilicheza na Lang'ata nilikuwaga best Kenya yote. Sasa hiyo ndo mimi na hiyo time nilitoka national team.
Unatambua iko.
UG sikuchukuaga. UG hata UG tupatana na Waganda wanajua ball, lakini Kenya hiyo nilifurahiaga sana.
Midfield. Alafu sasa hizo tena ndio tunazifanya tena, sikuwa na wakati sana kwa mazoezi. Nishaona mimi ni best nikitoka shule, nikikuja Gor. Alafu nakuja hivi Gor mara tu ya kwanza pa mafala wakanipenda eh. So ilikuwa Wakaingia box eh.
Wakaingia box. Ukaona wacha waendelee kuimba.
Acha sasa mimi ni unasema ati kudu nini na polo kuna du nini? Kwenda kunywa maji moto.
Ene.
Maji moto.
Ilikuwa inasaidia nini?
Isaidije? Ndio nasema sasa hii president. Sasa hii si ni grown ups. Ndio nasema tunafaa kuwa tunajua.
Ndio nafaa tunicha tuambie hizo vitu vifaa nini.
Haisaidii na kitu. But then unajua time JMO hata kucheza naye ball. Labda hata mlikuwa mna try kutumenta, but naona nyinyi watiaji. Jemo ni mtiaji, kapi mgani huyo? Chana na huyu ni fala, ametoka sijui wapi.
Hivyo ndio ulikuwa unaniona?
Unaona? Si unaona hivyo, si wewe peke yako. Awilo, nyinyi makapi watiaji. But sasa nikikuja nikireflect naona mlikuwa tu mko sawa.
Unajaribu kusaidia.
Mnajaribu kutusaidia. So
So wakati kuna kaa ngumu ulikuwa unaona nikwambia Kevo fanya hivi, unaona wewe ni mtiaji.
nyinyi watiaji. Nyinyi watiaji, nyinyi watiaji. But unaona sasa tusha grow, tume learn the hard way. Tume learn the hard way. Na si unaona vile mlikuwa Jemo sasa unaona ni president wa KF. Discipline. It's all about discipline wallahi.
So at least very key.
Very key.
So hii nayo ni quick fire questions. Na ni swali moja lakini kila mtu atakuwa anajibu. Najua umechezea teams kadhaa. Kuna watu umecheza nao, kuna watu umecheza against. So nikianza maybe na Oboya. The fastest player you ever played with in a team.
Abi.
Like the fast, any fastest player, Dennis Oliech.
Oliech. Pia mimi nilikuwa na mbio. Mangu zangu najua ni refu napiga. Alikuwa ananiacha kidogo, eh.
Unaona wewe ni mnoma.
Na mimi napiga ma step refu refu, huwezi unaonekana ni lakini ndio kuna pace.
Deno, nakubali. Nakumbuka Gini pale Nyayo, Baba Balle. Alimpita hivi ni kama amesimama. Deno naye mbia alikuwa naye.
Hata ile ya Kasa Nigeria.
Ade, the fastest player you ever played with in a team.
Mimi ni Deno. Deno. Ni Deno.
Unaona bado ni Deno.
Ni Deno. Oliech. Noma sana huyo jamaa.
Top top.
Toughest defender you ever faced. Na usiogope hata nikapa. Usiogope hata kunitaja. Haina shida, nasema tu.
Shitu utashindana na Shitu wewe. Shitu.
Shitua je.
Nigeria eh.
We.
Kasarani kabla.
Alikukalia ngumu.
Hiyo ndio alijaribu kunikalia ngumu. Hiyo siku tulikuwa tunachenga watu.
Aya, locally. Maybe naweza pia.
Locally, Wise. Wise alikuwa nani rafu oni mimi ni mtoto mdogo.
George.
Kupiga mpaka zile makofi zake.
Tabia gani? Why pia wewe behave wewe why wewe?
Ndiye Wise bana. Ni mbigi.
Hiyo ni tabia gani wewe?
Baba na kugonga tu.
Na handoff eh?
Sio time ndio nimegosa amenitoa FC. Nimeingia Tusker.
Ako madhari hiyo time wise.
Ah, kwa Tusker.
Oh, hiyo ni tizi.
Yes, kwa tizi.
Ala.
Ah, kabda. Walikuwa na kwa Aden.
Msome kwa kamera, msome kwa kamera.
Wise at lini kwa wakata. Hii mbaya.
Ade.
Mi kuna nini fulani mlikuwa naye Sofapaka. Mtu alikuwa ananiudhi, alikuwa Mtanzania. Oh, jamaa alikuwa anajua ball ba.
Which year?
Kitambo alikuwa Madrid hivi. Na nisikia alichizigi bana. Alikuwa anajua ball mfupi hivi, alikuwa anacheza left back. Nimesahau jina yake.
Si mta, huyu ni Mswahili.
Alikuwa ndo nani?
Unasema Abdalla Juma?
Abdalla Juma.
Hapana, alikuwa MTZ. Hiyo time mlikuwa Sofapaka wewe kina Ham, kina Mande. Left back hivi MTZ.
Rashid Rajab.
Raja. Bwana mzee na left back anajua ball hivyo. Wewe unadhani Waza pia, lakini Waza alikuwa teammate. Lakini huyo jamaa huyo Situma alikuwa anajua ball. Wewe
Rajab ilikuwa, by the way, alikuwa complete fullback. Na ukisema hivyo naweza kubali cause mara mingi ulikuwa unacheza kwa wing, si ndio?
wewe. Oboya.
Ni fullback huwezi pita na pia anajua kukuchenga.
Ananirafa ananichenga bana. Alikuwa anajua ball.
Unaona kukuchenga ukikuja na alafu unajua ni alikuwa ni defender mwenye hakai nyuma.
Alikuwa anajua ball huyo mtu bana.
Unamnacheza unampata.
Hata mbele.
Ba huyo anakubali.
Na hizi watu wameshakunywa kwenye hizi mapombe pombe zao. Sasa kocha rudi na yeye, rudi na yeye. Hawezi rudi. Wallahi na nakuchenga, alikuwa anajua ball sana. Alikuwa anajua ball.
Fullback, one of the fullbacks pia mimi nimecheza nao mwenye nimekubali.
Umekubali president, wallahi alikuwa anajua ball sana.
Alikuwa anajua ball na ulikuwa mpiti.
Alikuwa anajua ball yule mtu.
Alikuwa na umanga na ball, ukikuja atakupiga kanzu, ukikuja atakuchenga na pia kupanda.
Wallahi alikuwa anajua
Yani alikuwa anasema okay, alikuwa anatuambia zile za unajua tukienda games unajua lazima mtapangia mtu.
ball.
Unasikia anasema fulani sijui atacheza asicheze, anasema no, yeye ndiye atanizuia mimi. Yeye ndiye atanizuia, mtaona.
Wallahi alikuwa anajua ball yule mtu boya mbaya.
Lazima umzuie. So
Na alichizi kweli amani.
Sina habari.
Oh.
Sina habari maybe
Alikuwa mkali, alikuwa mkali.
Na najua TZ pia ni rogo.
Alikuwa mkali.
no.
Alikuwa ndo Rajab. Alikuwa anamchukia mbaya.
Rashid Rajab alikuwa na Rajab. Your favorite meal during game?
Mimi
Wewe Patrick Onyango Oboya.
mchele na chicken breast.
Mimi nilikuwa mtu wa pasta na kuku na salad hapo kando.
Na kuku.
Na furaha salad ngoje game hapo.
Ade mwenyewe utaimba vibaya sana.
Mbaya. Mbaya.
Hiyo siku lazima watu wasikie.
Na unajua kitambo tulikuwa tunapelekwa kwa kula Bama. Kitambo unajua tukiwa Tusker tulikuwa tunapelekwa.
Sasa ilikuwa ugali.
Si ugali mtu wangu, na hata nilikuwa nashanga tulikuwa tunaweza gani.
Bama watu hata mimi tunakula
Tulikuwa tunakula kwa night. Mimi nikiwa Tusker hiyo na Ghost tulikuwa tunaenda kula kwa night hapo baba.
Basi mimi nimekaa kama vitu zimechange.
hata kuna siku hata sidi tumeenda hapo tunacheza na game nyingine saa 8 tukiwa sofa Peti. Napiga ngai story. Tumeenda hapo bana, kumbe Peti yeye usiku jana kali tembea tembea akapiga vitu zake.
Na putulu yake.
So kukuja asubuhi na hakunywa pia chai. So unajua akiona chakula mbele cha tumbe nataka. Unajua initially alikuwa anzi game. Ilikuwa ako nje kwa bench. So kumbe tunakula hivi, Kimu anamwangalia tu. Akaona akapiga sahani ya kwanza na kachumbari imejaa na kuku. Akaitisha ingine. Tukienda pale City unajua ni tough, unajua City na ni saa 8 game.
Wewe.
Unajua kitu alifanya? Akamwanzisha.
Kwanza ilikuwa masaa 7.
Akamwanzisha.
Alikuwa anajua anzi.
Sasa alikuwa of course aanzi. Unajua Kim unajua Kim team yake unajua tu from Monday Tuesday ushajua tu hii ndio.
Pita alikuwa hapo lefti.
So Petia akaona vile anakula hivi akasema huyu atajua. Akamwanzisha. From warm up Petia anang'ang'ana. Unajua game ilianza hivi dakika ya 5 akampiga akamtoa.
Kamtoa.
So game ikiisha tulishinda hiyo game akakuja. Unajua Kim lazima akuje tu kwa neki yako. Wewe. Wewe nime realize kumbe watu wanapumzika, wewe ulienda ukakunywa ukalala sijui wapi. Wewe umekuja watu wanakula lunch, game iko oh, kachumbari, ugali imejaa huku, kachumbari imejaa huku, kuku imejaa huku. Una bahati nilikutoa, ningekuacha utapikia kwa hiyo uwanja.
Niko kipi alikuwa na madisi yake. Alikuwa mpaka anaweza kuambia ati ile bezi yako sijui ya Mungu kazi sijui wapi na hata ujuaji huko.
Mbaya. Kuna mogoka sana. Lakini ukweli uko unakula tu mogoka. Unashinda huyu jamaa vipi?
Anakwambia ulikuwa hapo na hapo na hapo na unashindwa huyu jamaa anajuaje hizo vitu.
Aliambianga ushi. Wewe ushi.
Ushe.
Striker.
Ushe.
Oushi ndege. Tena ndege. Oushi ndege. Ile bofi yetu. Itajaribia.
Ananiusha. Ushe
Sasa nini shomte?
Ushi. Wewe. Wewe unafikia hii pesa kidogo kidogo hii inafanya unapigwa na watu wanapigwa tu masimu, unasimamisha magari saa 7 ya usiku. Ati mimi ni ushi bwana.
unajua ni ukweli. Ni ukweli, Kima anasema ukweli, ni ukweli.
Ni kweli.
Serious.
Kwanza alikuwa anajua.
Akaona madisi sema kitu wrong. Unapo ushi pia ongei. Ushi amenyamaza tu. Sasa unajua ni ukweli huyu jamaa. Huyu jamaa niliona wapi? Yeye alikuwa anamsimamisha nini?
Tunarudi, usiende mbali.